Kikao cha Hoja na Liz Mtuku.
Ambazo zinakuhusu kwa njia moja au nyingine, na nyumbani mwa sera zote ambazo zinachambuliwa kuhusiana na masuala ya serikali, na pia humu nyumbani na pia katika mataifa ya kigeni. Wakati ambapo siasa zinageuka, sisi tupo ange kuhakikisha kwamba pia tunakupa nafasi kusikika na kusikiza katika mijadala yetu siku hii ya leo, tukiangazia mengi kuhusiana na maswala ya upinzani na zaidi kuhusiana na siasa jinsi ambavyo zinaendelea kuchezwa katika taifa hili la Kenya. Kumbuka ukiwa katika kaunti zote kuanzia hapa Nairobi, Machakos, Narok, Bomet, Kisii, kaunti zote 47 unatupata kwa njia iliyo bora zaidi. Nasi pia tunakupa nafasi kuwasiliana nasi kwa 22047, mitandao ya kijamii at Radio 47 Kenya pale Facebook, ukurasa wetu wa X Radio 47_Kenya, ukifika pale YouTube kwa namna hiyo ni Radio 47 Kenya. Na kwa namna hiyo pia nakupa nafasi kupiga simu kwa 0793047047, 0783047047. Sisi wote kwa pamoja tupate kuzungumza. Na hii leo katika awamu hii ya Kikao cha Hoja tunazungumza moja kwa moja na aliyekuwa mwanasheria mkuu Justin Bedan Muturi. Karibu sana studioni.
Asante.
Nimefurahi kuwa nawe kwa upande huu. Hapa ndipo huwa tunasema nyumbani, hapa ndipo.
Hapa eh?
Hapa ndipo. Hapa ndipo. Na wakati ambapo tunasema hapa ndipo, umekuwa namna gani?
Eh. Mimi nimekuwa shwari, sijambo mimi.
Umekuwa fiti zaidi.
Eh.
Nimekiona kitabu chako ambacho umekichapisha. Sijui I hope you have a copy.
Sijabeba huku niharibu
Uzuri ni kwamba naweza kujia what informed, ni nini kilikusukuma kuingia katika masuala ya kitabu hiki?
Niliona hapo mapema kidogo, nikaona ni vizuri niweze kuandika hadithi yangu na kuanzia mwanzo kabisa, vile mimi kwenye nilikozaliwa, nilikosomea, yale taswira nilikuwa nazipata wakati huo, wakati wanasema kwa kizungu wanasema formative years, kule nyumbani.
Yes. Ehe.
Kaja nikatoka kule, kaja chuo kikuu, kaingia kwa kazi, nikafanya kazi sehemu mbalimbali za nchi yetu, na nikaona hizo experiences zote, na nikarudi kutoka kazini, nikaingia kwa siasa, nikakuwa mbunge kwa mihula miwili, japokuwa muhula moja ilikuwa wa miaka 3 kwa sababu niliingia katikati.
Ehe. Ehe.
Kutoka hapo ndo mimi nikarudi nikachaguliwa kuwa spika wa bunge la kitaifa
Ambapo ulihudumu miaka 10.
miaka 10 tena, na unajua ni baada ya sisi kupata katiba mpya ambapo unajua wabunge walikuwa wengi.
Ehe. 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 Ehe.
Hapo mbeleni najua tulikuwa na wabunge 222, na kufanya hiyo nilikuwa nikiwa wakati mmoja nikawa kiraja wa upinzani.
Ehe. Ehe. Ehe.
Alafu kidogo tukarudi tukaingia kwa mambo ya uchaguzi wa 2022, nikaingia kwa serikali na kawa na masaibu yake kule.
Ehe.
Nikajiuliza, although nilikuwa nimepanga hiyo mambo hapo kitambo, lakini nikasema lazima hii hadithi niandike vizuri, mimi mwenyewe nisimulie, na I tell my story.
Ehe. You tell your story.
So that is what informed that writing of that book.
Ni kitabu ambacho umesimulia mambo mengi na masaibu ambayo umekumbana nayo katika kazi yako pia pamoja na siasa. Ni vitabu ambavyo tunapania kuviona vingine vingi zaidi, ama ni hiki peke yake?
Bado naendelea. Wajua hiki kitabu kingetoa, nilikuwa nakusudia kukitoa mwaka wa 2022, lakini sasa vile mambo ilikimbia kimbia, siasa zikaingia, nikawa mimi niko na shughuli hapa na pale.
Ehe.
Nikaona kwanza nikaweka hiyo shughuli kando,
Ukasema ni baadaye.
Ni baadaye.
Mhm.
Na nikaona ni vizuri pia nipate kuongezea
Mhm.
ile experience ambayo nilipata wakati ule.
Yes.
Na kwa hivyo, kwa sababu mambo ni mengi bado yanaendelea kuchibuka kila wakati,
Mhm.
we have not seen the last of this.
Congratulations on that beautiful book. Najua nitakuwa nikichukua kopi hivi karibuni pale nyumbani.
Karibu.
Lakini najua pia umekuwa ukihudumu katika nafasi mbalimbali, ila kwa sasa upo nje. Ukiwa nje, kando na ndani, huwa unaweza kuona mambo tofauti. How do you see it now that uko huku nje? And how does it feel?
Sio vile tunaona mambo tofauti, kwa sababu kidogo nimeyagusia kwa kile kitabu.
Mhm. Mhm.
Hata nikiwa mule ndani bado kuna mambo nilikuwa nayaona, nimeangazia yale ambayo pia niliona katika bunge, yale nimeona katika mahakamani, nikiwa chuoni, nikiwa shule, nikiwa kwa hivyo
Mhm. Kwa mtazamo wako. Mhm.
mimi sijabadilika hata kidogo.
Mhm.
Mimi tuseme kwa kimombo tunasema I still see things in the lens of sheria. What is good governance? What is just?
Mhm.
And what is not just?
Mhm.
Haki, ukweli, na ni wapi nchi yetu inaelekea?
Mhm.
Ni vipi tungeweza kufanya mambo kwa njia tofauti ndio nchi iweze kuendelea vizuri,
Mhm. Mhm.
na iwe nchi ambayo kila Mkenya anajivunia kuwa.
Anajivunia kuwa. Mhm.
Kwa hivyo mimi sijabadilisha yale focus, ile focus vile mimi naona mambo, vile nilikuwa nayaona nikiwa kule, vile nayaona sasa.
Mhm. Mhm.
Na niseme kwa sasa nasikia niko huru sana. Niko huru sana kwa sababu saa zingine kuna vitu nilikuwa naambiwa kitu inaitwa collective responsibility.
Ehe. Mhm. Katika serikali ambazo umehudumu.
Katika hii kwanza wakati unajua pale mbeleni nikiwa kwa mahakamani, unajua sana sana majaji hawazungumzi, wanazungumza kupitia
Uamuzi wao.
uamuzi wao.
Mhm.
Na wakishaamua utaona jaji akienda kwa TV ama kwa radio kwenda kuelezea kwa nini, kwa sababu sababu zake ziko ndani ya ule uamuzi.
Mhm.
Bungeni ni tofauti. Najua kwa bunge kila mtu ako na uhuru wa kutoa maoni yake kuhusu jambo lolote lile. Japo kuwa saa zingine tunaona vyama vya kisiasa saa zingine zinakalia wanachama sana hata wakiwa wabunge, vile inakuwa saa zingine mtu hawezi toa maoni yake kama kuna jambo ambalo labda wewe unaona ungekosoa.
Mhm.
Kwa sababu ya ile kitu ya kuwa hutaki kuaibisha chama chako, unanyamazia.
Unanyamazia.
Lakini vile inatakiwa ni wewe mkiwa katika chama, mikutano ya chama, huko ndio mnatakiwa kuzungumzia mambo yote. Useme hiki si kizuri na utoe sababu zake. Na ndio huwa mara kwa mara nikihimiza wabunge hasa sana sana na hata wale wa county, tafadhali jaribu kila jambo ambalo linaletwa bungeni, linafikishwa pale, soma, chukua muda usome.
Mhm. Na uwe na nafasi ya ukosoaji.
Correct.
Hapo ambapo umezungumzia macho yako jinsi uliyaona mambo kutoka pale mahakamani kuingia kwa bunge, na wakati ambapo umeingia katika upande wa serikali kuhudumu kama mwanasheria mkuu na yule ambaye pia ni waziri wa masuala ya huduma ya umma. Wakati ambapo umekuwepo pale, kuna kitu ambacho kimezidi kuzungumziwa kila uchao kutoka serikali iliyopita hadi wakati huu, na kwa macho yako haswa zaidi katika swala la ufisadi, umeliona, umelisikia kutoka serikali iliyopita. Wakati mmoja Rais Uhuru Kenyatta akasema mnataka nifanye nini? Rais William Ruto amefika hapo na yeye pia akasema bunge ni mojawapo ya vitengo ambavyo ni fisadi, na akasema imefikia wakati ambapo openly hawaogopi kuitisha rushwa.
Na wengi wanahisi bunge linapoteza kuanzia hapa nyuma hadi wakati huu, linapoteza mwelekeo wake. Ni nini kinakosesha bunge kutopigana na ufisadi from your lens?
Jambo la kwanza ni hilo nimesema, ukiwa mambo ya chama, hasa tuseme kama chama ambacho kiko ndani, ambacho kimeunda serikali, hao ndio wale wabunge ambao mara nyingi naona wananyanyaswa,
Wale wanaunda serikali.
ambao tuseme the party forming government, wabunge wake mara nyingi sana huwa anashindwa kukosoa serikali, wanaogopa labda. Unajua, niko na experience wakati ilikuwa KANU na wakati nimekuwa, wakati unajua muhula wangu wa pili nikiwa mbunge nilikuwa kiranja wa upinzani, na wakati huo niliona tofauti kubwa sana, kwa sababu ningekosoa serikali kwa kila jambo lolote ningetaka bila mtu yoyote kuniuliza, na nilikuwa na wahimiza wenzangu, japokuwa wengine walikuwa mawaziri, walikuwa wamekuwa kwa serikali ya Nyayo ya Moi kwa muda mrefu sana.
Mbunge.
Wengine ukiwaambia no, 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 wakisema, ukiuliza swali wanakuambia unajua hiyo ni siri ya serikali. Na siri gani? Bado walikuwa wanajihisi wako kama bado ni mawaziri.
Ehe.
So ikatubidi tukiwa na wale most of the new and young members, walikuwa ndio nilikuwa nafurahia sana tukizungumza nao, kwa sababu wale ambao walikuwa mawaziri muda unajua wamekaa kwa serikali kwa muda mrefu sana, ilikuwa vigumu sana wao kukosoa serikali.
Ehe.
Yet unajua kukosoa serikali sio ati unachukia ile serikali, kwa sababu binadamu ni binadamu, unaweza fanya makosa mengine utaifanya bila kukusudia, na mengine ikiwa ni makosa umefanya wewe ukijua ni makosa. Na hapo ndio mambo ya ufisadi sasa inaingilia.
Yes.
Na tuseme mimi hata wakati nilikuwa backbencher wa KANU, bado mimi nilikuwa nakosoa serikali, na nilikuwa mbunge amechaguliwa kwa tikiti ya KANU, bado nilikuwa mimi nakosoa serikali, na ndio nikaendelea. Ndio nilifurahia sana wakati ulikuja, wakati KANU ilibanduliwa kutoka mamlaka, sasa tukajikuta tuko kwa upinzani. Sasa wakati huo mimi nikapata fursa sasa ya kufanya ile hata nilikuwa na saa zingine unafanya ukihofia labda mawaziri fulani watakuangalia vibaya, labda watakosa kufanyia wewe jambo fulani kwako, Lakini ukiwa mpinzani inakuwa kazi
Kazi fulani. Unakuwa na nafasi rahisi ya kuzungumzia yale ambayo unaona.
kuzungumzia yeyote. Na hata wakati huo mimi nikisema ukweli, ndio niliona serikali inanifanyia mambo mengi sana ya maendeleo katika sehemu yangu ya wakilishi bungeni, na wakosoa.
Ehe. Maanake ulikuwa unawakosoa.
Na saa zingine wengine wakifika pale wanaona huyu mtu amejitayarisha, sasa leo tutatoa jasho. Saa zingine wengine wananiita, oh, iko hii, ile barabara ulikuwa unasema, ile mradi ya maji, ile ulisema stima ni wapi haijafika.
Ina maana kwamba wale ambao wapo ndani ya serikali, kulingana na mtazamo wako, wanakuwa kama beggars.
Ni kama beggars, yes, kwa sababu unajua wewe huna kitu cha kuogopa ukiwa upinzani. Unasema mambo vile ilivyo, mpaka wale wenye wanafanya makosa wanaanza kuogopa. Ndio naona sasa kama wakati huu kuna shida sana, wale wabunge wako katika hii sasa, hata sio Kenya Kwanza, sasa hii inaitwa hii ni kama Grand Coalition.
Broad based.
Hii inaitwa broad based. Ujui wale wako kwa serikali ni kina nani na wale wako kwa upande wa upinzani ni kina nani, kwa sababu unakuta wenye wanatetea serikali zaidi ni wale walikuwa wanatakiwa kuwakosoa zaidi, na less than one year ago ndio walikuwa wanapiga serikali kabisa, wakuu kabisa.
Wakosoaji wakuu wa serikali.
Na waona hata nikiangalia kwa runinga kila wakati nashindwa wengine, haya si yale walikuwa nasema.
Ila wakati pia unasema kwamba hawa walio katika broad based ndio wanatetea zaidi serikali.
Sio tofauti na ilivyokuwa katika serikali, katika bunge ambalo you presided for 10 years, wakati ambapo kulikuwa na handshake. Haikukuwa tofauti, maanake uliwaona wale ambao walikuwa ndani ya upinzani wakaja ndani ya handshake, na wengi wa Wakenya wanahisi kwamba nyinyi ambao mnajua sheria zaidi mngesaidia pakubwa kuwepo na ule utengano, ili wale walio ndani ya serikali, licha ya kuwa ni wabunge wa chama tawala cha serikali, wanapata nafasi yao pia kupiga kazi ambayo ni ya kutetea, kutunga sheria miongoni mwa mengine, na haswa katika swala hili la ufisadi.
Hayo mambo hata ukisoma hicho kitabu changu utakuta nimeyasimulia pale, kwa sababu toka mwanzo mimi nilikuwa nimepinga, nilikuwa napinga, japokuwa mimi sikuwa na haikuwa kazi yangu kujua vile watu wale wako kwa executive vile wanafanya mambo yao, lakini nilikuwa napinga privately. Nasema unajua ni vibaya sana. Kuna kamati fulani ambazo zinatakiwa kuwa zikiongozwa na wale ambao wako katika ndani ya chama ambacho kinaongoza serikali, na kuna kamati zingine ambazo zinatakiwa kisheria kuongozwa na wale ambao hawako katika.
Ehe. Tunasonga mbele kwa namna hiyo moja kwa moja tukizungumza ndani ya kikao cha hoja na yeye aliyekuwa mwanasheria mkuu Justin Bedan Muturi. Swali ambalo unalo kuhusiana na mwelekeo wa siasa, utendakazi wake ni kwa 22047. Mitandao ya kijamii @Radio47 Kenya pale Facebook na ukurasa wetu wa X. Hakikisha kwamba pia saa 2 baada ya kupokea habari nitakupa nafasi kuuliza maswali mawili matatu wakati ambapo tunayazungumzia hayo. Kuna kitu ambacho unasema umekiangazia zaidi kuhusiana na separation of powers na empowering the members of parliament licha ya kuwa wapo ndani ya serikali.
Wajua katiba hii ya 2010 ni katiba nzuri sana, lakini inaweza kuwa bure kama sisi ambao tumepewa wadhifa au nyadhifa za kuitekeleza hatuifuatilii. Jambo hilo umesema la separation of powers limewekwa wazi katika katiba hii, na ndio sababu mimi hakuna mtu anaweza kusema this. Ashaniona mimi nikienda wakati nilikuwa speaker ati nimeenda kwa mkutano ya wabunge. Ni kweli nilikuwa nimechaguliwa na wanachama wa chama cha Jubilee Coalition 2013 na Jubilee 2017, lakini wakifanya mikutano yao kama wabunge na viongozi wao Rais Uhuru na naibu wake William Ruto, mimi nilikataa kata kata, nikasema speaker hawezi kwenda kwa hiyo mikutano kama ile, parliamentary group meetings. Lakini nilikuwa nasema wabunge, someni ile mijadala inaletwa hapa, kwa sababu hata ukikosoa ile serikali ambao wewe umo ndani, umechaguliwa kwa tikiti ya hiyo serikali ya chama chenye kimeunda hiyo serikali, sio kumaanisha kwamba wewe huwezi kuikosoa. Hiyo ni haki yako kama mbunge, na kama kuna jambo lolote ambalo unataka kuchangia vizuri na usaidie hiyo serikali yako, ni kuzungumza katika debate. Lakini ile tabia niliona imeanza kuingia, sio kama vile hapo mbeleni before 2010 ilikuwa tofauti sana. Wabunge tulikuwa tunasoma, unafika pale ukipewa dakika zako 10 unakuta unashambua mambo vile vilivyo. Lakini kidogo wakati huu ni wachache mno
Ambao wanaweza kuchambua.
ambao wanaweza kuchambua maneno, kwa sababu wengi wanaogopa, wengine ni kama, sijaelewa ni kwa nini. Nafikiri na nimetaja hii mara kadha wa kadhaa, nchi hii lazima tukubali kuna vitu tunaweza kuwa very passionate about. Tunapenda zaidi kwa sababu tunasema hii imefanyika mazuri mazuri mazuri, hii sana sana naangazia mambo ya kitu inaitwa CDF.
Yes.
CDF ni kweli kwenye wabunge wamefanyisha kazi imesaidia pakubwa, sikatai. Lakini katiba imesema mambo ya implementation Ya projects, hiyo ni kazi ya executive. Itakuwaje mbunge aende kule si unasikia kila siku hata saa hizi, hata huko kwetu naona ule waziri ana shida akipeana basari, nashindwa ala, nilikuwa nafikiri huyu si mbunge sasa. Lakini wabunge utakuta wakisema wanapeana basari, lakini wakija hapa kwa TV, television, mjadala, sisi hatuko, sisi hata hatuko, lakini bona unasema hauko na tunakuona kila siku unasema nimefanya hivi.
Huwa wanasema always inakuwa board ndio ina run NGCDF, ila baadaye kile ambacho unasema ulikuwepo pia bunge miaka 10, na ni jambo ambalo labda kupitia chama ambacho wale wakuu ungewasaidia kuainisha hili, ila wao wanataka hili likuwe anchored in the constitution, na ni jambo ambalo hata wakati huu wapo mbioni kuona kwamba limeingizwa katika katiba ili litekelezwe kwa kufuata sheria.
Yeah, unajua, I'm opposed.
Why?
Wacha nikwambie, if separation of powers is going to have meaning in our constitution, CDF should not be administered or run through parliament. Na mahakama ya upeo, kwa sababu nilikuwa naambia wabunge walikuwa nakataa. Niliwaambia 2013, 2015, mpaka wakabadilisha wakaita sasa National Government CDF yeah, 2015. Bado mimi nikawaambia si kesi bado inaendelea kotini. My honest view is hii kitu it's unconstitutional. Na mimi unasema
And they are looking for a way for it to be anchored in the constitution.
I was vindicated when the Supreme Court ruled that it is unconstitutional. One, you cannot, this is creating another level of devolution. The constitution has only two levels, national and county. You are making the constituency, which is a unit of political representation, a unit of development. That is not provided for in the constitution.
On this one unakubaliana na Raila Odinga?
Kabisa, kabisa. On this one, I agree. I agree with Raila. But I've been saying it even long before him.
Shikilia hapo tuingie katika kupisha habari. Nikirejea ningependa kusikia msimamo wako kuhusiana bado na swala hilo la RMLF miongoni mwa mengine. Maanake wabunge walikukosoa vikali wakati ulisema, oh, you don't think it's right and it's unconstitutional. Wengi walikuwa na msimamo tofauti. Wewe ushapiga hatua ama kazi yako ni kutuambia tungojee, tuharakishe, na umeketi hapo nyumbani? Wacha niingie hapa Facebook nione kulikoni kwa wale ambao wanatufuatilia moja kwa moja katika ukurasa wetu wa Facebook. Swali lako siku hii ya leo kwake Justin Biden Muturi na kuhusiana na masuala ya siasa katika taifa hili. Nachukua simu tatu kisha tusonge mbele. Radio 47, hello.
Leader 47.
Yes, nazungumza na nani?
Nazungumza na Mary Maria, napiga simu kutoka hii Loto la Kichara.
Karibu sana Mary.
Usamilia mheshimiwa huyu Muturi.
Amesalimika.
Habari mheshimiwa?
Jema sana, nashukuru.
Mimi sijui kama watu nakumbuka. Mimi nauliza wewe. Kitu kwani wewe roho yako mpaka natoroka kwa serikali ya Ruto?
Ati nakatoroka.
Mimi niliona ilitoroka kwa kitu kwani nini ya hii kufurahia wewe kwa serikali ya Ruto kwa wewe nakimbia alikuwa uko na nafasi mzuri hapo na wewe natoroka kwa serikali. Kitu kwani ndugu yangu?
Kuna sababu nyingi sana.
Atakujibu baada ya hii simu ndio tupishe pia wengine.
Jibu kabisa. Kwa sababu nilikuwa naona huyo Muturi ilikuwa mtu mzuri sana kwa serikali. Naona tena nakimbia. Wai, nashangaa kitu kwani mbaya.
Atakwambia kwa nini alitoroka.
Aya.
Mary, you never cease to amaze me. Wacha nipokee simu zingine mbili tatu kuhusiana na mazungumzo haya kisha tusonge mbele. Radio 47, hello.
Hello.
Nazungumza na nani kutoka wapi?
Mi naitwa Weldon Sang kutoka Transmara.
Karibu sana kutoka Transmara.
Mimi nataka niulize kwa nini huyo mheshimiwa alikuwa ndani ya serikali analalamika kwa ndani?
Wakati yako serikali analalamika na hiyo serikali yenye yako analalamikia. Ni hiyo tu.
Asante sana. Wanauliza maswali kuhusiana na wewe kuwepo ndani ya serikali, lakini ndio ujibu yote. Wacha nipokee simu zingine mbili, kisha nisome arafa mbili tatu hapa Facebook, TikTok, X, kote pamoja ndio utujibu. Radio 47, hello.
Hello Radio 47.
Yes, nazungumza na nani kutoka wapi?
Ni Albert Misiko Mutacho kutoka Maridadi hapa Trans Nzoia County.
Yes.
Salimia kabisa Mheshimiwa Justin Muturi.
Amesalimika, anakusikia.
Swali langu mimi najaribu kumuuliza ya kwamba je, yeye akiwa opposition, vile ako opposition saa hizi tumemuona akiwa na Mheshimiwa Rigathi Gachagua kabisa.
Ehe.
Je, opposition wanaweza kuwa na mikakati ipi? Kwa sababu Wakenya tumewaangalia sana, tunataka tuone wanaweza kutufanyia kazi ama bado ni kuongea tu.
Swali nzuri hilo, atakujibu mwenyewe.
Asante, ni Maridadi kutoka hapa Albert.
Asante Maridadi.
Karibu sana. Radio 47, hello. Radio 47, hello. Radio 47, hello. Ukipiga simu jamani, hakikisha kwamba unazungumza ndo tuwapishe wengine, nisije nikakosa nafasi nzuri zaidi ya kusikia swali nzuri zaidi. If you're not prepared, wewe kaa tu kando kidogo. Ambao wako prepared watakuja moja kwa moja ndo wazungumze. Nina maswali kama matatu, hili ndilo la mwisho. Radio 47, hello.
Halo Radio 47.
Yes, nazungumza na nani kutoka wapi?
Unazungumza na James Miruka kutoka hapa Ngong.
Karibu sana James.
Sasa mi nauliza huyu mheshimiwa huyu Muturi, wako serious kung'oa huyu Ruto ama na watakaa pamoja mpaka dakika ya mwisho ama ni mchezo wanafanya halafu tena Ruto arudi?
Ni maswali mazuri, atakujibu mwenyewe. Yupo hapa studio.
Sawa sawa.
Nimekusikia James.
Radio 47, hello. Alright. Wengi, Mheshimiwa Justin Bedan Muturi, wamekuuliza hili, kwa nini mwanzo ulitoroka opposition? Hayo ni maswali ambayo tumepokea kwa wasikilizaji wawili, na pia wengi wanataka kusikia iwapo you guys are serious kuhakikisha kwamba mnapeana alternative solutions bali na kile ambacho kinaendelea kwa sasa.
Asante sana, na nataka kuwashukuru hao Wakenya ambao wameuliza maswali. La kwanza ni dada ambaye aliuliza mambo ya kutoroka kwa serikali, sio kwa opposition, kwa serikali.
Kwa serikali, yes, sorry.
Na nataka kusema kuna mwimbaji mmoja alituambia kwamba chorus yake ina mambo rahisi sana, kwamba sitasimama maovu ya kitawala. Na ni lazima kwa hivyo, hata kama serikali wewe mwenyewe ni mmoja wale waliitafuta, ile kazi ambayo nilikuwa nimepewa ilikuwa ya kushauri serikali yote, na ukiangalia uone yale ambayo unawashauri hawafuatilii,
Yes.
huwezi kuendelea kutumika katika hiyo serikali.
Yes.
Na kwa sababu binadamu ni binadamu, anaweza fanya mema, maovu. Ukiona yale yanafanyika ni maovu, uko na jukumu la kujiondoa katika kikundi hicho.
Yes.
Na kwa hivyo, in short, it became untenable for me to continue serving in William Ruto's government.
Umesema uliona mambo ambayo yalikufanya kutokubaliana nayo.
Na niko na mengi sana, sababu nyingi sana. Zingine ni zile ambazo ni za, nasema there is of course oath of secrecy ya serikali, lakini mambo ambayo ni maovu, ufisadi, nini, mambo kama hayo huwezi kunyamazia ati kwa sababu iko hakuna secrecy ya kwenda kufanya maovu. Mambo kama yale ambayo yanafanyika tunayaona mengi sana mabaya. Na kwa hivyo ingekuwa mimi mwenyewe ningekuwa ni kama nina betray wa Kenya kuendelea kutumika katika hiyo serikali. Na ndio sababu nikamwambia William Ruto, mimi kama mambo fulani hayatafanyika, Hata mikutano yako
Hautahudhuria.
ya bunge ya vikao vya baraza la mawaziri sitahudhuria. Nilifanya hivyo makusudi ndio Ruto mwenyewe anifute, kwa sababu nilikuwa kunifuta ni kuhakikishia Wakenya kwamba mambo ya ufisadi, mambo ya utekaji nyara, mambo ya mauaji yale ambayo ilikuwa ikifanyika, ambayo nilikuwa nazungumzia, yeye ako yani angetaka to protect, kuprotect wale ambao wanaeneza hayo mambo kushinda ule ambaye anasema haya, ambaye anamkosoa.
Unasema you deliberately made yourself unavailable in the meetings.
Yes,
Ndio ufutwe.
absolutely.
Lakini wengi wa Kenya siku zote wanashangaa iweje hukutaka kuresign.
It was deliberate. The reason was I wanted Ruto, by doing what I was forcing him to do, to confirm to the whole world and to Kenyans that he is comfortable sitting in cahoots with the murderers, the abductors, and the corrupt, as opposed to sitting with those that are telling him this is wrong, this is wrong, this is wrong, stop this. So by forcing him to sack me, I wanted him to prove, which he did to the whole world, that he prefers the comfort of the corrupt. He prefers the comforts of the murderers, the killers, the abductors, and those who do not obey, who have no regard for the rule of law.
Ni wakati unalizungumzia hilo, ulikuwepo kwenye serikali pia yake Uhuru Kenyatta, na ambayo pia ilikuwa inaendeleza yale, kama unakumbuka yale mauaji ya Yala pia yalitekelezwa wakati huo. Mbona haukuona haja ya kujiondoa katika serikali hiyo?
You know, I was the speaker of the National Assembly.
I know, but still kulikuwa na maovu.
I was the speaker of the National Assembly, and it is important for people to understand the speaker cannot move a motion. The speaker cannot. The speaker's work is not to go to a public rally and start saying this or the other. The
The speaker remains blind to everything.
speaker uses his or her influence now differently, quietly, through what they call established norms of communication. But when you are a minister in government, you have a duty to point out wrongs. Yeah? What is wrong, you have a duty to point it out because you sit in cabinet. The speaker doesn't sit in cabinet. The speaker cannot attend a cabinet meeting.
Ila bado ilikuwa serikali moja ya Uhuru Kenyatta.
Yeah.
Samahani kwa hilo.
Sorry. It is important for also people to appreciate that what the speaker does is to control debate. It is this an established procedure.
In the house.
The leader of majority gets business from the government and tables it before the House. The speaker cannot even contribute to a debate. And it is not unique to Kenya, it's all over.
Yeah, it is all over. Ila wengi wa Wakenya walikuwa na hilo swali, ndio maana nikalirusha kwako ulielezee. Bali na hilo, wakati ambapo umepita katika serikali ambayo ulihudumu ya Rais Uhuru Kenyatta kama spika, licha ya kukua haukukuwa na uwezo, umehudumu pia kama magistrate na pia wewe ni mwanasheria. Na suala la ufisadi ni kidonda katika taifa hili la Kenya. How did you even contribute kuhakikisha kwamba masuala haya ya ufisadi at least tunasonga mbele? And why is it again? I'll ask because Kenyans are asking over and over again. How is it and why is it we are not fighting corruption fully? Is there goodwill in fighting corruption to start with?
Let me say, that is where the problem is. That's the crux of the matter. And I've said it. Until this a time when Kenyans agree that corruption is a cancer in this country. It's very disheartening. Ukiangalia ukute mama anaenda, leo nilikuwa naona nasoma story ya mama anaenda Amekuwa akilipa hii kitu inaitwa SHA. Unaenda kule unakuta hakuna madawa, unaambiwa oh, lipa, na umelipa. Zingine ulikuwa unalipa in the hope kwamba siku hilo utakuwa mgonjwa, ukienda hospitalini utapata matibabu, unakosa, unaambiwa lipa, ili hali wakati huo huo unasoma ripoti ya mkaguzi wa vitabu vya serikali, anasema kwamba hela zinalipwa na SHA kwa mahospitali ambazo haziko.
Mhm.
Ujiulize nani aliyapitisha, aliapprove hiyo, vitu kama hivyo kupitishwa.
Mhm.
Ikawa ati nyumba, duka imepitishwa kwamba ni hospitali, duka ile inapitisha kwamba imetibu watu. Huyu mtu anatuma, huyu mwenye hiyo duka anatuma claim, inapitishwa na watu wale wako kasha.
Mhm.
Alafu mwishowe tunaambiwa oh, hiyo hospitali hizo vitu zimesimamishwa.
Yes.
It's not enough kusimamisha. Kunatakiwa saa hizi kuwa kuna watu wako kotini, kwa sababu iko mtu ule aliidhinisha kwamba hii ni hospitali, ili hali hakukuwa na hospitali.
Mhm.
Tumeona kuna mtu ambaye alileta claim. Huyo mwenye alileta hiyo claim alikuwa anajua hakuna watu ambao walitibu.
Mhm.
Sio mtu anatakiwa kuwa kotini for making a false claim. Kuna ule mtu alikuja aka-approve. Ule aliapprove hiyo duka ni hospitali pia anatakiwa kuwa kotini.
Mhm.
Ule aliapprove malipo hayo anatakiwa kuwa kotini. Eh? Mbona hatuoni mambo kama hayo ikifanyika?
Na hapo
Badala ya kuona hatua mbadala zikichukuliwa na serikali, tunaona oh, iko file tumepeleka kwa DCI. File kufanya nini?
Na hiki kimekuwa ndicho kitu ambacho kinatendeka sio tu katika utawala huu, hata utawala uliopita. Na hapo ndio Wakenya wangependa kujua kutoka kwa your mind of law, ni kipi ambacho kinatufanya hatupati this one right?
Political will. Fish rots at the top. Fish rots in the hand. That's what we are told.
Mhm.
Yeah. If there is, and from the top, if there is a will to fight corruption, I'm telling you, hii kitu utaona itaisha. Lakini as long as wengine tunajifanya, including ordinary Kenyans, eh? You go, you are serving somebody, but they want to pay you.
Mhm.
Why? They want to pay you.
Mhm.
Now, sasa ndio hao sasa wanaitwa kila siku, tunaona wako hapa Ikulu, wanakuja wanapewa hela. Hiyo hela imetoka wapi?
It doesn't look different na kile ambacho kilikuwa kinafanyika katika serikali iliyopita pia.
No. Hata wakati wa Moi, unajua mimi
Ni kitu ambacho tumekubalia.
yes. So sisi wa Kenya tuanze kujiuliza, we must so search.
Mhm. Yes.
Hii ni, the late Leonard Mambo Mbotela alikuwa anauliza, je, huu ni ungwana?
Mhm.
Unaitwa pale Ikulu, yeah? Watu 10,000 mtaenda kuzungumza mazungumzo gani hapo? Sasa barasa.
Mhm.
So watu wawili, watatu, wanne wanazungumza, mnapewa hadithi, mnakula, alafu naambiwa iko bahasha hapa.
Mhm.
What is this sickness we have as a society? Yani tujiulize na tujue kwanza, if we fix this, hospitali zitakuwa zikiendelea.
So how do we fix it?
And then also remember, jambo lingine nimekuwa nikisema mara kwa mara, nimesikia watu wengi, viongozi, governor, mbunge, MCA, anasema hawa tunalipa bursary.
Mhm.
We don't need bursary.
Yes.
Let us make education free from
Pale chini mpaka juu.
pale chini mpaka juu.
Mhm.
Mambo kusema ati tunataka CDF ndio tupate tupeane bursary, forget about it. Ministry of Education tumeona juzi wamekuwa wakilipa wanafunzi pesa, capitation, wanafunzi huwa ghosts.
Mhm.
Yeah?
Mhm.
Ghost schools. Na nimetahadharisha watu tuchunge kusikuwe na ghost polling stations na ghost voters, because if we can pay ghost patients, ghost students who went to ghost schools, it means that the system, the administration we have led by William Ruto, is capable of creating ghost Polling stations, wakitumia IEBC, si IEBC wataambiwa hapa iko kituo.
Mhm. Yes.
Na as a consequence there will be ghost voters.
In short, unasema change kitu ambacho mkaguzi wa hesabu za serikali aliona katika ghost schools, ghost students inaweza kufika mpaka pale ambapo tunaelekea.
Yeah, and the problem is with us Kenyans. Shida ni sisi wenyewe, shida ni sisi wenyewe.
Yes.
Hata wakati tunaenda kuomba kura, wewe ni mtu anakuja anakupatia pesa, eh? Amekununua miaka 5, unyamaze. Kwa hivyo hata akifanya yoyote lolote lile hautauliza.
So
So we must begin with ourselves, wananchi, kwa sababu hao maovu tunaona yakifanyika pale juu, eh?
wananchi,
Tuseme governor anafanya hivi, oh, governors tunaona kila siku huyu amefanya hivi, huyu, na kila mmoja anafanya na familia. Unashindwa hii uporaji kweli imekuwa ugonjwa gani? This is a cancer.
umesema ufisadi ni kitu kilianzia kuanzia enzi za Moi mpaka mahali tulipo siku hii ya leo.
Exactly.
And you say the problem ni sisi wa Kenya pamoja na uongozi ambao tunachagua. Na nikawa nikijiuliza, us to move from the book of Lamentations, do we have enough laws za kupigana na ufisadi? Do we need to tighten the knob a bit tighter?
We don't need new laws. The laws we have in this country are more than enough. We just have to change our attitude as Kenyans. Let me tell you, wrong is wrong, no matter who does it.
Yes.
Hata kama ni mtoto wako akifanya makosa, umwambie ili ni kosa, na likizidi mwadhibu. Yeah? Must punish. But we are now breeding, we have brought us a generation that thinks it normalizes. Actually, we have normalized theft. Umeona watu, mtu ameshikwa akipelekwa pale kwa EACC, unakuta jamii yake wamemfuata. Eh? Eh? Hata akiiba ni wetu. Anawekelewa. So nashindwa, what are we doing? Yani we have become, sisi tumekuwa watu, tumekuwa Wakenya, we have normalized. Sitaki kutumia hilo neno nilikuwa nataka kusema. Ni ujinga wa aina gani which we are normalizing.
Do you know saizi vijana, young people, they are thinking of starting building their schools, as hospitals, miongoni mwa mingine.
I saw it. I saw it.
Maanake they feel we failed them. The leadership has failed them. And it's time they start creating their own structures. Is the government, or rather the leaders we are going to choose, even 2027, are they ready to conform kuhakikisha kwamba we go to the right direction?
Let me tell you, kila moja hili unasikia jambo tunasema one term. Yoyote yule ambaye atapatiwa wadhifa anatakiwa ajue ule mwananchi, because sovereign power belongs to the people.
Yes.
Mwananchi, na tuhimize civic education that kwamba umechagua mtu siku hujampatia tikiti.
Yes.
Ofisi sio duka lake. Ofisi ni ya kwenda kutumikia yeye mwananchi mwenye ameweka pale.
Wengi wa Wakenya wamekuuliza, is it about kuimba opposition, kuimba one term? What is it you have kwao yenye ni tofauti? Considering that ulitoka upande huu wa serikali iliyopita, ukakuwa mwanasheria mkuu serikali hii, what is that new thing yenye mnawaletea? Wanasema nyinyi wote mmekuwa ndani ya serikali.
Let me tell you, what we need is to right the wrongs by instilling. If you read my book, it's titled The Fight for Order.
From today I'll be reading that book. Yes. Yes.
Yeah? What we lack in this country is order. Rule of law, good governance. Hatutakiwi kwa mambo zingine. Look at chapter 4 of the Constitution, Bill of Rights. Kuna vitu tumesema health is a right under the Constitution. Yeah? The right to clean water, what I mean, right to food, the right to shelter. All these things, if we can inculcate them kwetu sisi wa Kenya, kwa sababu shida ni sisi, kwa sababu Utakubali mtu unajua huyu mtu ukimpatia nafasi ya kuongoza, huyu ni mwizi, ataiba mali ya umma. Ukimpatia nafasi ya kuangalia, ya kuitunza, ataiba. Na tunawajua na tunawachagua.
Chapter 6 of the Constitution ni kitu ambacho Okiya Omtatah, let me mention him manake najua ameitetea over and over again. Ila wakati ambapo tunaingia katika kuchaguana, unaonanga huyu amekuwa cleared, mwingine, na unfortunately pia wananchi wanasema huyu ni mwizi wetu, wacha akuwe mzuri kule mbele. Chapter 6 of Constitution, how are we going to make sure that it's implemented hapa tunaenda 2027?
Wajua shida ile tuko nayo ni moja. The people who do the clearance ni EACC.
Yes.
EACC yenyewe vile ilivyo sasa is captured.
Umesema sio huru.
It's not independent. EACC inatakiwa saa hizi Wakenya waulize, tuambieni zile complaints zote mko nazo hapa. Utashangaa, utaona complaints ambazo zimekuwa pale zaidi ya miaka 10. They have not been acted on. Lakini kidogo ukisikia unakosoa serikali, kama kulikuwa na malalamiko kidogo pale, faili yako inaenda inachibuliwa huko. Ni wengi sana wako katika serikali saa hizi, na kuna files nyingi pale kwao kwa EACC.
Umesema it's an
Hizo zingine ziko kwa DPP. They are not prosecuting. When they do EACC ni mpaka siku ile watajua, oh, huyu tukipeleka kotini sasa.
When they appeared before Senate, walilia kuhusiana na prosecution powers. Yao inafika investigations, they forward the files na inaishia hapo. Do you think it's time they are empowered kukuwa wanaweza prosecute?
That is a debate that we can, of course, we need to take it a little further, considering the powers of the DPP and Article 157. You know, they can be given power to prosecute. But of course, remember the DPP has authority now to take over any prosecution instituted outside, except these days now, the new constitution is good, because it says with the, I don't know, sasa saa zingine EACC wakiona wamekashifiwa sana na wananchi, they start biting.
Criminal.
Kidogo wakiwachiliwa wanalala.
Okay.
Today EACC nakwambia, and I know it, it's something very painful. It pains me when I know some of the things that I know, that they are not acting on them.
If EACC was to be then straight, as you say, and all other institutions in the united opposition, ambapo kuna watu ambao pia wametajwa katika kesi mbalimbali, unadhani wata survive?
Mtu kama ametajwa, wacha niseme hivi, mtu yoyote ukitajwa unatakiwa uchunguzwe. Kama
Which takes forever.
now why
And justice delayed.
it's just denied. But why does EACC take forever? There are people, eh? Unaona wakati mtu fulani anapelekwa kotini, oh, there's a lot of fanfare. Nyinyi wana habari mko pale mnapiga picha nini, lakini hamkuji kuuliza hiyo mahakama imesema hiyo kesi itatajwa baada ya wiki 2.
Sisi kazi yetu ni kuripoti. Yes.
Fuatilieni, kwa sababu nyinyi unajua mna jukumu kubwa sana la kuwaelimisha Wakenya pia. Fuatilia baada ya wiki 2, ule mtu amerudi pale, ameambiwa koti imesema nini, prosecution wamesema nini, wamesema wapewe nafasi, ni nini hakiko. Kwa sababu wakati kuna nia ya kufanya prosecution ile ambayo haina tashwishi yote, they move with speed. But the biggest problem we have is hiyo mambo ya kuweka complaints zinawekwa pale, malalamiko yale yako pale katika EACC ni mengi sana. Alafu pia EACC also to their, because wakiona wamelimwa sana, wanasema hapana, tumepeana file kwa DPP. DPP anaenda naye anakalia, naye anangojea simu, apigiwe simu. Ikifika wakati kidogo kama umeanza kuonekana kama umeingia upinzani, ndio anaanza kuambiwa na hii file yako inatoa.
In short, unasema we have no independence in the institutions.
These institutions are not independent. But let me tell you,
And it has not started today.
it has not started today. That I want to confirm.
Yes.
Even when I invited them to come to parliament to investigate parliament, when I was speaker, walikuwa wanaogopa. Wanaogopa wabunge watakubalisha. Na what do you mean? I'm the speaker. I'm the chairman of the Parliamentary Service Commission. I've told you to come and investigate and give us a report.
Bunge limetajwa kwa ufisadi na hata mpaka rais akasema hakuna ufisadi, Rais William Ruto kwa sasa. Masuala ya ufisadi pia yalikuwepo wakati ulikuwepo kwa bunge, wabunge wakaambiwa wanapokea 10K hata kwa choo na kwingineko. Do you think the parliament is really an institution capable of fighting corruption?
You know, Rais Ruto kusema bunge ni alisema ni soko huru. Lakini sasa soko huru siko pale.
Actually ni Senator Dulo
Yes, Senator Dulo
aliita soko huru wakati wa impeachment ya Governor Guyo.
ya Governor Guyo. Na ndio naye Ruto aka amplify. Lakini Ruto has no moral authority to amplify that, because kama kuna soko huru iko pale Ikulu. In fact, Ikulu ya Kenya sasa, other than being the center of power, imekuwa campaign headquarters ya William Ruto.
How different is it, mheshimiwa, wakati uliopita Rais Uhuru Kenyatta mstaafu alikuwa pia yeye anaita mikutano yake kule State House, pages zilikuwa zinafanyika pale.
Yeah.
How different?
Wabunge. You know, pale hamja, unajua saa zingine when we do things in a funny way, we don't, we think. Have you not seen President Obama calling members of his political party, the Democratic Party, to White House? Because that is his seat. That's where he sits. To go and talk, plead with them. Donald Trump anaita wabunge, you go and plead with them. This is the policy I have. I'm pleading with you. Muende mkifika kule muone tu kama mnaweza kunipitishia.
So does it become crime wakati ambapo Rais William Ruto anaitana pia yeye wale wake wakuje wakae huko?
Hao walimu 10,000 walikuwa kule ni wabunge. Hao watu wameitwa kutoka Kiambu 10,000, sijui 6,000. Kutoka Murang'a, kutoka Turkana, kutoka sasa nafikiri wiki ni Kajiado. You know, anaenda kuwashawishi wafanye nini? Kwa sababu yeye tayari ako mamlakani.
Okay.
Eh? Anawaita kwenda kuwauliza wafanye nini? Ako na washauri wengi. Ako baraza la mawaziri ni la kushauri rais.
Okay.
So hao wananchi anaita pale kila siku, kila siku consult.
Is consult ni nyumba yao. It's a public institution.
Oh, that's what we think.
Alisema vile Rais William Ruto.
Hata when we know that they are being bribed, eh? Surely, if we normalize, you know, that's what I'm saying. If we normalize this by saying ati ile ni nyumba yao wako kule, basi the war against corruption will never end in this country.
Nina kitu ambacho ni.
Because tutakuwa tumekosea kabisa. Because surely me, I want a situation. I want to see a situation. It doesn't matter who is there. Even if you're going to be there for 1 year, make sure that all governance institutions are working independently. Hao watu kama EACC, waite waambie hizo files zote mko nazo, give them 3 months. Nataka kusikia mmesongesha kwa DPP. DPP, if the investigations are not proper, andikia wao. Kama ziko proper, peleka kotini. You know? Because sometimes wanafanya kazi ambayo wanazembea sana.
Rais mstaafu Uhuru Kenyatta ameonekana kurejea kwa siasa, na wakati huu akikosoa pia serikali ambayo ipo hapa, ambayo anasema yeye aliacha kazi ikiwa inasonga, but mahali ambapo tuko tofauti. Mwanzo mahusiano yako na rais mstaafu, niliacha umeingia kwa serikali saa hizi, ipo namna gani?
Rais Uhuru Kenyatta ni rafiki yangu.
Using talks?
Yeah. You have not seen my book. He's the one who has written the foreword to my book. Yeah.
Kumaanisha na kile kauli zake alizotamka.
You know, Uhuru ni surely a former head of state. Can we gag him not to express, not to say, to express himself either way, whichever way? Surely he is at liberty to comment on various issues, national, social, economic, governance issues. And we cannot gag him. I mean, surely it will be unheard of. Remember, he's also a citizen of Kenya. He has his rights. He has his rights under the Constitution. In fact, Article 38. Yeah.
Kuna kitu alichokizungumzia kuhusiana na Linda Mama, na ni kitu ambacho kimezua mjadala katika taifa hili, na wengi wanasema Rais William Ruto jana kidogo alionekana kusema kwamba Linda Mama ilifanya kazi, but Linda Jamii ndio ubora wake upo. Ukiwa umeketi pale nje, ukiwa unawasikiza wananchi, na kwa mtazamo wako, Linda Jamii ndio bora kushinda Linda Mama?
Let me say, I cannot be able to give an opinion on that because I have not experienced any of them. Eh?
Either.
But it suffices to say, kwamba this, I think on Sunday or Monday, on television, I saw new mothers being detained in, I think one of them was in Thika Hospital, level 5 hospital. Another one, was it Nakuru or some other, about 2-3 places. Eh? So nikasema, oh gosh, I thought it was saying that we got something better than Linda Mama, because those kind of situations never used to happen during the time of Linda Mama, as far as I can remember.
Okay. Ehe.
But because I have not experienced, maybe some other people who have been involved in that thing can speak better about it. But suffice to say, niliona hiyo.
Ehe.
Niliona watu wakilalamika, wakisema wameambiwa alipe, na kama la sivyo hawataachiliwa.
Okay, wengi wa Wakenya, baadhi ya Wakenya nikikuja hapa wakati nilisema nitakuwa na Justin Biden Muturi, walisema urafiki wako na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kwa wakati mmoja ulifika mwisho na ukagura ukaingia upande huu wa Rais William Ruto. Na yeye Rais William Ruto ukafanya kazi ukaona kidogo haiendani. Na wengi wanasema huo sio usaliti.
Differences of opinion, tofauti za maoni, sio uadui. In fact, by the way, I'm not an enemy of William Ruto.
Yes.
I just don't agree with his way of doing things.
Umesema wewe na Rais William Ruto nyinyi sio maadui.
It's, we are not personal enemies, no. But I don't agree with him because, like I've said before, William Ruto na mambo ya ufisadi is like, bands of a feather.
Ni madai tu.
Si madai. Mimi nikizungumzia yale najua, na hata William Ruto mwenyewe ningetaka akuje pahali tu nimkumbushe, nimwambie hili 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 William Ruto,
Huo sio uadui, umesema ni sera tu.
hiyo ni sera. Nimuulize, wewe uliponipigia simu kuhusu shamba lili la Wamasai kule Masai Mara 4700 acres, ulikuwa unaniambia nifanye nini? Akakwambia haiwezekani. Unajua mimi sio mambo, na sisemi mimi si mtu wa kwenda kuwekelea mtu
We. Na wengi wanajiuliza mbona hukuzungumza ukiwa uko ndani.
hayo. Sasa wajua nini? Hiyo ni mazungumzo yangu na rais, na nikamwambia haiwezekani, mimi siwezi fanya hili. Unajua ukishamwambia hivyo, so you have discharged your obligation, because as Attorney General what he was asking me to do, nikamsikiza, nikamwambia let me go and look at tena nisome hii file yote.
All right.
I read that file, it was very old. Ilianza mbali.
In short ulisema your advices were not taken. Lakini niruhusu tuingie katika swala lingine kabla nisome vidokezo kwa dakika moja. Ulisema kwamba kitu ambacho ulichukia zaidi ndani ya serikali na kuondoka ni yale ambayo yalikuwa hayafanyi kazi. Na wengi wakajiuliza yalikuwa mabaya zaidi kwamba hayangekuwa corrected?
Hayakuwa corrected.
Hakuna kitu ambacho kingebadilishwa mkabaki mkifanya kazi.
Lakini najua Rais Ruto huwezi kumshauri kwa sababu he has a DNA ya kufanya mambo ambayo ni ya kuhujumu wa Kenya. Rais Ruto kile kitu anapenda sana ni ile inaitwa theatrics, public relations. Hii wanasema hii tutafanya hivi, hii universal coverage, hii tunafanya.
Na ulimsaidia kwa hiyo theatrics kwa wakati mmoja.
Mimi
Maanake ulikuwepo kwa miaka miwili na
Uliniona kwa hizo mikutano zake?
Lakini hauko umeondoka.
Mimi nilimwambia kitu moja, alisema mawaziri wamsaidie. Nikamwambia mimi ile kazi nafanya si ya mi I advise ministries and governments, even county government. Yale ambayo naandika it is inahusu ile idara ama that county government ama that parastatal.
Yes.
Sio jambo ambalo naweza toka pale niende kwa public pale niseme wiki hii nimeshauri wizara hii hivi, hii wizara hii ingine vipi yako.
Yako kwa kitabu.
No, hayo si hayo, mengine yako kwa kitabu. Na lakini nikamwambia mimi hiyo nasema watu waende kwa mabaraza, public rallies, hiyo mimi siwezi enda.
Umesema ulikataa.
Na nilikataa.
Hapa ndipo nina simu nyingi, nina arafa milioni, sijui niende wapi, nitoke wapi. Suleiman Mwakio kutoka Utana tegea kipindi nikiwa Jumuiya Ibrana zaidi nafurahia kipindi chenu. Kuna huyo anasema Barasa, nazidi kubarikiwa. Kikao cha hoja Liz, mambo vipi? Ruto ataenda? Hawezi, acha bwana, acha nisisome hiyo. Kuna haya, ukiandika arafa ya heshima nitasoma, manake pia mimi nina jukumu. Mwanasiasa ni mwanasiasa tu. Sahi Muturi ndiye anaongea hivyo, ni kama yeye ni malaika wa. Aha, huyu hajatuambia jina yake. Kuna huyu anasema singependa kuacha watu wengine. Suleiman, umeandika rafa nyingi zaidi, niruhusu nisome za wengine, niruhusu nisome za wengine hapa ndani ya TikTok. TikTok tulikuwa tuko hapa. Mumeniandikia tu one term, two term, one term, two term. Wacha bwana. Brave man aliye na sikio na asikie. Nimesikia zaidi, msalimie Muturi Clueless. Kuna mwingine anasema swali lake kulingana na yeye kuna kazi serikali imefanya ikiwa mamlakani. This voice amongst the voices zenye tunasema kuhusiana na mwaka 2027. Makadara Mombasa tunafurahia zaidi. Nina maswali mengi kutoka kwa Wakenya ambayo ningependa tuyapitie kwa kipindi cha dakika ambazo zimesalia. Ask him about Matiang'i. Muulize kuhusiana na Matiang'i. Hizo ni arafa ambazo nimeulizwa. Kuna wengine wanasema mwambie SHA is working one term. Kuna mwingine ananiambia AJ anafurahi zaidi kipindi. Dear leaders, out of 10K you be given, utakufa hivi karibu. Wacheni bwana, no one is going to die. Tutaishi tuone wema wa Bwana katika siku zijazo. Simu mbili nikisonga. Radio 47, hello.
Hello.
Nazungumza na nani kutoka wapi?
Hello.
Hello.
Radio 47.
Yes.
Unazungumza na Emmanuel kutoka Busia County.
Karibu sana Emmanuel. Ningependa kusikia kauli yako.
Ningechangia huyu jamaa aende nyumbani mapema sana.
Alright, asante sana. Radio 47, hello.
Hello, Radio 47.
Yes, nazungumza na nani kutoka wapi na kauli yako?
Unaongea na Daniel.
Yes.
Natoka Kakamega, kwa saa hii niko Busia.
Yes.
Lakini swali yangu ni Justin Muturi, huyu mheshimiwa,
Yes.
wako na mpango gani kwa kukaa? Kwa sababu naona kama mheshimiwa aliyekuwa Rais Uhuru ako na, ukiangalia uzuri kwa undani kabisa, kama anapiga hesabu ya kurudisha Ruto ndani, kwa sababu kutoa Matiang'i kwa hii nini opposition amemleta kwake, na Ruto anaweza pita katikati.
Okay, asante.
Swali lingine
Sitachukua swali lingine manake hata jibu hata hilo umeuliza.
haya.
Alright, ameuliza na Wakenya wengi Mheshimiwa Justin. Wanauliza mna mpango gani? Na wengi wanauliza kuna kauli ambazo zimekuwa zikitoka upande wenu kwamba Matiang'i this, Matiang'i that, Matiang'i is a project, Matiang'i hivi. Mtabakia kwanza mkiwa united. Will you be united?
Unajua mambo ya mtu ukiuliza nani amemdiscuss Matiang'i ni nani? Ni sisi kama tumeketi kama upinzani ama ni watu binafsi pale, mtu mmoja pale, mwingine pale? Nao ni maoni ya mtu tofauti. Let me see. Building a unit.
It's always a very big, it takes time. Hata kujenga nyumba it takes a very long time.
Yes. Yes.
Yeah? So tafadhali ningewasihi wa Kenya watupe muda tujenge hii nyumba.
Mujipange. Hapa mbele. Hapa mbele mheshimiwa. Hapa mbele. Utatoboa? Chama chako kitatupa mbunge?
Pale tarehe 28 Novemba, hata sio tarehe 28 Novemba, kwa sababu siku hizi watu mtandao iko. Before midnight, the new member of parliament for Mbeere North will be Newton Kariuki Ndwiga, aka Karish.
Yes. Serikali imekamp pale. Karish, serikali imekamp pale kuanzia naibu wa rais, Ruku ambaye ni waziri ambaye alikureplace.
Ruku bunge, nani alimpeleka, nani alimuingiza bunge? Ni rafiki yangu.
Yes.
Actually sipendi kuzungumza mambo ya Ruku kwa sababu ni kama kijana yangu, na kwa hivyo namtakia mema, ila mambo ya kiti ya Mbeere North kwa sababu yeye ameacha ile, nilimsaidia akachukua, kwa sababu simbeleni alikuwa ameshindwa, ile nilimsaidia akachukua akapata hiyo.
Yes. Yes.
Sasa mambo yake ameachana naye. Kwa hivyo hata akikaa sasa, nimeambiwa kwamba ameambiwa asirudi Nairobi kabla hajakuja.
Kiti ijakuja.
Ndio naona wanapeleka watu sijui wapi kule pande ya Embu Town, wanapeleka wengine kwa naibu wa rais, watakuwa watatembea kule na wanakuja pale wanamwaga hela mingi. Tumeambia watu wa Mbeere North, zile hela ni zenu, na mjue ni kuibiwa, zimeibiwa, ni kodi ile mnalipa ndio imeibiwa na watu wa serikali wanawaletea. Kuleni ni yenu, lakini kura mnajua mnapigia Newton Karish.
Ninajua siku nyingine nitakutafuta kuhusiana na masuala ya IEBC na uchaguzi, lakini ilivyo kwa sasa Wakenya wanajiandikisha. Wito wako wakati ambapo ninamalizia?
Ningewasihi sana wale ambao Wakenya ambao wako wamejiandikisha waendelee kujitokeza vilivyo kujiandikisha, kwa sababu wakati tunasema tunataka kuondoa utawala mbaya, hatutafanya kwa fujo, tutafanya kwa kura yako wewe. Kwa hivyo usipojiandikisha na usipohakikisha umejiandikisha na kupiga kura, usilalamike kwamba kuna utawala mbaya.
Asante sana mheshimiwa kupata nafasi kuzungumza nami siku hii ya leo. I don't take it for granted. Najua una mambo mengi ungefanya, lakini umenipa muda zaidi. Asante sana mpenzi msikilizaji kuchagua kuwa nasi siku hii ya leo katika kikao cha hoja. Whether you are one term, no term, zero term, two term, name all the terms. Hakikisha kwamba una kura, manake hiyo ndio itakutetea hapa mbeleni. Kwa heri kwa sasa. Jina langu ni Liz Mutuku.